There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Lord is good, oh God is good, oh God is good, he is good to senior. Oh God is good, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, nomuya sende. My good people, by the way, unajua sometimes this life needs happiness. But I don't know ni nini inakuanga shida. Unapata badala this life, in this life tupate raha, lakini unapata ni kinyume cha hayo yote kabisa. In this life we only receive sorrows. Ni mateso, mateso, mateso chungu nzima. There is no day ambayo tunaweza tukakaa hivi tukafurahia, angalau tukasema wacha tu tuchukue kajuisi ketu tukakunywa. Mateso ni tayari. My good people, mimi ukiona to some point niko ni kama ninafurahi furahi, it's because nimeona something good that is coming. Bravo must rest in pain. That is it. Bravo must rest in pain. Hakuna cha kupembeleza Bravo. Unajua, nimeona venye Bravo yuko hapo na hiyo kichwa yake kidogo hivi, ako very serious, anataka kumuua Officer Charles. Na nikawaambia, unajua sijui ni nini ilikuwa mbaya kati ya Officer Charles na Bravo. Yaani hampendi na hamtaki, hata hataki kumuona hata kidogo. Ndio maana ukiangalia our own officer amekaa ni mchafu, amechafuka. Yaani ukiona mtu amekaa mpaka mikono ameweka kwenda nyuma hivi, nguvu imeisha. Hata ile kukaa anaweza akakaa upright hivi hawezi. Swali, mimi nilimwangalia hivi nikamuonea huruma Officer Ibrahim, Officer Charles, mpaka nikasema Ngai, Ngai baba, huyu si ameisha jameni. Imagine njaa yenyewe hata kama si kuuawa, njaa yenyewe ilikuwa almost kumumaliza. Manake this is 5 days down the line. No food, no water. Manake hiyo maji yenye iko hapo ya bahari hawezi hata akajiburura akakunywa, hawezi. Iko na chumvi kweli kweli. Chumvi yenye ukikunywa inakukata. Huwezi. Na mtu mwingine yuko hapa, yeye hako hapo amesimama hivi kabisa, na ni rungu kabisa, amepepa ile nzito yenye atapiga Charles kama ni hapa ni mara moja ta anaisha. Imagine that. Huyu ni Bravo. Bravo hapo sasa. Kwa mimi ninasema huwa sometimes ninakaa hivi nikiimagine tu mambo yangu. Nasema sasa mtu kama huyu Charles vile yuko hivi, vile amesimama hapo, how bad is the situation? Bravo. Lakini wewe hata ukikufa sitalia. Mimi nitakuwa naimba tu. Umekatwa kichwa, kichwa imeenda kando, mimi nitakuwa naimba Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwetu. Maana atakuwa amekumaliza. Kichwa iende kando. Mimi sina shida kabisa, and I will never cry. I will never even be sorrow. Yaani sitakuwa na huzuni. Mimi nitakuwa tu with happiness. Hapo sasa ndio nitafurahia, ndio nitafurahia nikicheka kabisa. When you have died, ukiwa unakufa huko, mimi nitakuwa nacheka happy. Na hapo sasa ndio nakimbia naleta sanduku mbio mbio, weka yeye ndani, tupa yeye kwanza. Hata huyo hafai kushikwa na sanduku. Chukua yeye, weka ndani ya gunia, chimba shimo, rusha ndani kama umbwa, funikia. Yaani haraka haraka, ili hata tuacha kuona hata misoka yake. Manake ametusumbua kweli kweli. But My address to Team Senior Dave is ya mwisho, na hutanisikia nikiongea tena nikiambia Team Senior Dave, maana nimeiongea not even once, many times. Sasa nasikia imetosha. Senior Dave, make sure the moment mtampata Bravo, one kick to kill, one kick to kill. Maana huyo jamaa yeye hana amani, there is no peace with anybody, na wala hataki kuona mtu yeyote akiwa na survive. Unajua, to some point mpaka ninakaa nina imagine vile amesimama hivyo, anapanga vile anataka kumpiga Charles amuue. Somebody angekuja na kisu kutoka nyuma yake, pa kichwa mpaka kichwa ikaenda kando. That is my thinking. I would have been happy. Niwe na raha sasa, nifurahie, nikunywe kajuisi kangu. But anyway, as the going is, we thank God for everything. Na mimi ninajua Mungu hawezi akaacha Officer Charles akaangamia. That is what I know. In any way, in any circumstances, God is going to come and help Team Senior Dave. Waweze wakado away with Bravo. Because I know the main culprit, the main disease, mtu ambaye ameleta shida zaidi, hata si Mavingumu. By the way, if you sit down and reason well, sio Mavingumu, ni Bravo. Maana hata hizi sarakasi zote zinazofanyika, hata penye yesterday huyu mwanamke huyu ni Cheni, ni Mary sasa, alikuwa Bravo ndiye ameenda kusema kuna mfanyikazi wangu ambaye amenibetray na ninataka hiki na hiki kifanywe. So it's Bravo. Mtoto wa Senior Dave anataka kuuawa, apeanwe sacrifice. Yote hayo ni Bravo. Maana Bravo yeye ndiye anaenda anaambia Mavingumu, nataka ufanye hiki na hiki, nataka ufanye hiki na hiki, na hakuna kitu ingine ambacho amewahi enda kwa Mavingumu kumwambia tofauti, ila tu kumake sure that Senior Dave is a sorrowful man, hako na huzuni mahali popote pale ambapo yupo. Na hiyo ndio kitu tu anapeleka hapo kila siku, day in day out, ni mashtaka tu ya Senior Dave, nataka afanywe hivi, nataka afanywe hivi, nataka afanywe hivi. Hawezi hata siku moja akasema mimi kama Bravo nataka niwe na nguvu niende kumenyana na Senior Dave. Hawezi, maana anajua is nowhere, yeye hayuko, yeye ni is as well as somebody who died long time ago, ni kusikwa tu ndio imebakia, na anajijua, si eti ajijui, anajijua he is nothing. Ndio manake sasa kazi yake ni kukimbia kimbia tu, kutembea tembea tu, kutaka kuangamiza tu, maangamizi tu ndio anataka. Anyway, my good people, kila kitu ambacho tunaweza tukafanya hapa, because we pray a serving God, we pray to a God who never disappoint. Mimi maombi yangu ni kuwa Mungu aweze kuingilia kati and make sure that Bravo has gone. Bravo amekufa, and that will be my happiness. And I think that will not be only my own happiness, it will be happiness of many people here. My good people, tuendelee kuombea timu Senior Dave mpaka hii mission iishe, tuone mibaraka ya Mungu. Sifa na shukrani tumrudishie Mungu. Muwe na wakati mwema. Let's continue praying, and I know there is good news that is coming. Bravo will not defeat Team Senior Dave. To tunaangalia tunaona that the situation is worsening, inakuwa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya na ni mbaya, but Bravo hatoboi. My good people, angalia kama huja subscribe kwenye YouTube channel, do it, weka like, Na ubarikiwe and let us meet on the next video. Tukiendelea ku make sure that tumemsukuma Bravo mpaka kaburini. Mbarikiwe.